Bunge.
Nguvu masinani.
Okay. Kitu ya kwanza kwa majina naitwa Calvin Sokoth, Ghetto President Kenya mzima. Mimi leo iko kitu imefanya nikafika huku. Iko agenda ambayo nilikuwa nataka kusend. Ya kwanza mtu amenituma niwasalamie ni Babu Owino.
Mwambie akuje hapa pia.
Babu aliniambia, nafikiri ataongea na speaker. Aliniambia kwamba by next week anataka akuje hapa na Olekina tukuwe na debate kutoka saa 8 mpaka saa 1 usiku.
Ehe. Ehe. Mpaka che.
So ata confirm na speaker na anaongea pia na ule jamaa anaitwa nani, ule jamaa anaitwa
Mpaka che.
Wewe uko na kazi.
huyu jamaa anaitwa au mjukuu
Kwa kijiji unaongea nini?
Mjukuu wa bunduki.
wa bunduki.
Termon.
So aliniambia kwamba by next week anapanga ili akuje na kina Olekina hapa wakuwe na debate kutoka saa 7 iende mpaka saa 1, na itakuwa si itakuja hapa kama mheshimiwa, atakuwa pia atakuja hapa apangwe. Hiyo siku huyu speaker ndiye atakuwa anamwambia kaa usikize watu wengine ndio wewe uongee baadaye, na
Baadaye nitampanga.
Atakuwa raia.
akakubali. Mambo ingine ambayo nataka kuongelelea kidogo, na hiyo ni kitu kwangu ni non issue, na hata kwa Babu Owino pia ni non issue, ni story ya Salasya. Mi Salasya na Babu wote ni mandugu zangu, na mimi singetaka situation ambayo tunaanza kukua na vita, hata Babu Owino hawezi furahia, kwa sababu ambition na vision ya Babu Owino ni kubwa sana than Nairobi. Iko kitu ambayo Babu anaangalia mbali, ambayo tunahitajiana. Hatutaki hii vita ikuwe ya kwamba sasa itakuwa hapa ya kwamba tunaanza kusumbuana eti hii ni vita between Luhya na Luo. Juu kitu moja inaanzanga hivyo na inakuja inafanya nini?
Jogo nyaka luwa, jogo nyaka luwa.
Ina grow. Mimi kitu najua ya kwamba niliongea na Babu leo sana, na nani pia akanipigia simu, anaitwa Salasya. Akanipigia simu sana. Na Salasya nikauliza Salasya, Babu hana capacity. Hata kama kuna capacity angejiweka namba 2 kwa hiyo opinion poll. Babu angejiweka namba 1, angekubali Ndindi Nyoro wa UDA akuwe mbele yake. So na hiyo ni non issue kwa sababu wewe unatoka Kakamega, Babu wako Nairobi, ambition zetu ni tofauti. Babu anataka governor 2027, Babu anataka kuenda beyond governor hizo miaka zinakuja, but kwa sasa hii tuko nyuma ya mtu anaitwa Raila Amolo Odinga, include Babu Owino.
Amolo Odinga. Jalala.
Sasa huko mbele nikaambia Salasya tutahitajiana kwa sababu mimi siwezi wa advice wote wako parliament. Gaucho bado niko kando kando ya barabara, niko kwa kiti ambayo ina salary, lakini mimi advice niliwapea ya kwamba nyinyi wote mnahitajiana kwa sababu in 20 kama Raila Odinga, Kalonzo Musyoka wakiexit kwa politics ya Kenya, then itapata Gaucho ako kwa race, itabaki kama huyu speaker wangu ako mahali, itakuwa Babu Owino anataka nini mahali fulani, na huyo Salasya pia atakuwa anataka kitu fulani, ambao sisi wote tutakuja pamoja tukitafuta hii kiti ambayo wakina Gachagua wakivaa koti kubwa wanasema eti wataongoza 100 years.
Gito.
Tunasema ya kwamba mimi naambia Gachagua ya kwamba ongea tu hivyo na madharau, lakini nataka niwahakikishie ya kwamba ikishinda Raila Amolo Odinga, then ujue tutakuwa na group ya kina Babu Owino na mimi Gaucho nitakuwa MP mali fulani. Hiyo wakati tuta make sure ya kwamba kama hii kura iwezi chukuliwa na kura, then mimi group ya Babu Owino, Simba Arati, Olekina na wengine tunajua njia ambayo tutaichukua nayo. Na mimi nasema hivi ya kwamba hii Kenya sio Kenya ya mama zenyu. Hii Kenya sio Kenya ya manyanya zenyu. Hii vitu mnaongea na madharau na hii message every time mnasendia Wajaluo na watu wa Western Kenya ya kwamba Waluo hawezi kuwa president, Wajaluo hawezi kuwa president, Wakamba hawezi kuwa president, Mijikenda hawezi kuwa president. Mimi nataka nikuambie Gachagua, in 2027, in 2032, mimi nataka nikuambie ya kwamba tutachukua barua ipelekwe Hague, tuitwe mali Hague iko, tuambiwe stage, then kama Babu Owino atakuwa president candidate, Murig tuone.
Believe me not.
Na mimi naambia Raila Odinga, baba tulia, piga tu press conference, Walisema ya kwamba maandamano ni ya Wajaluo na Waluhya. Wacha kila mtu, hata unga haijapanda, tunataka unga ifike 500.
Kidogo sana.
Tunataka unga ifike 500. Na mimi nasema eti hao watu walichukua, eti Ruto alichukua, aliiba kura kwa kila siku. Maendeleo ni Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Maendeleo ni jina ya Uhuru Kenyatta na maendeleo. Mimi nasema hivi ya kwamba kwa wanabunge na wasii na nawaomba msikubali mpigane wenyewe kwa sababu wenyewe. Kwa sababu gani? Mimi najua iko watu wakina Jalango wanatumia hapa ndani. Pesa inaanza kutembea hapa ndani ili watu waanze kupigana, ikuwe ya kwamba mko na nini na umoja. Kwa sababu bunge la wananchi saini na stress Gachagua na timu yake. Watakuwa wanakuja nini hapa? Rift ianze kukua ya kwamba Mjaluo hataki kuona Mkamba, Mkamba hawezi kutaka kuona nini? Na Mluya, Mluya hataki kuona Mjaluo, Mjaluo hataki kuona Mjakenda. Then itakuwa ya kwamba tunaanza kuvikundi vikundi eti ile ni bunge ya Wakamba, ile ni bunge ya Waluya, ile ni bunge ya Wajaluo. Mimi naomba ya kwamba tukueni kitu moja. Tumeagree? Tunasikizana? Na mimi nasema na naomba mandugu zangu ya kwamba iko story ambayo nimeona Gachagua na Ruto. My friend, mulichukua presidency, muliiba presidency ili muweke maisha ya Wakenya kuwe rahisi. Hamukuchukua presidency kupigana na Jubilee Party. Mimi naambia Kioni na naambia Uhuru Kenyatta, kama muna venu ya kufanya hiyo mkutano yenyu, muilete hapa Jacaranda.
Tunangojea.
Muilete hapa Jacaranda tuone kama Gachagua atakuja na polisi hapa na hao maguni. Kama ni ngumu, muipeleke Olympic Stadium Kibra. Kama ni ngumu, muipeleke Mathare pale katikati 4A. Then wakuje wavuruke. Mimi naambia Gachagua, badala muongelee mambo ya maisha iko juu, eti nyinyi mnashughulika Uhuru anaweka mkutano wapi ya Jubilee, alafu mnachukua mwanamke ambayo hana integrity kabisa, mwanamke ambayo anajua lodging zote Kenya, amejua lodging zote Kenya, anaitwa Sabina Joy. Sijui Sabina Joy ama Sabina Chege. Ni Sabina. Wanabunge ria, wanabunge ra, wanabunge tibim. Ni Sabina Joy ama Sabina Chege? Nyinyi ndio mmesema. Ni Sabina Joy. Eti mna replace President Uhuru Kenyatta eti na Sabina Joy. Kwani hiyo ni madharau gani? Na mimi nasema hivi, watu wapende wasipende, walie wasilie, Jubilee watakuwa na mkutano on Monday. Na mimi naambia watu ya kwamba watu watoke kwa wingi. Nimesikia Gachagua na kina Theuri na kina Jaguar wanapanga kuleta vijana. Na waambia vijana mufike mapema. Niliona mwingine akinisomea siku ingine amevaa silver, lakini nilimpigia simu nikamwambia, ndugu yangu, mimi naona sura yako ni mzuri, lakini sidhani kama roho yako ni mbaya. Iko watu roho yao ni, sura yao ni mzuri, lakini roho ni mbaya. Mukitaka kujua supporters wa Raila Odinga, sisi sio Jubilee, ni Jubilee delegates, but tutaenda kupeana security kwa sababu wako ndani ya Azimio. So hiyo siku tutakuwa huko by saa 11 tutalinda mkuje. Na mimi naambia Baba Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, mambo ya maandamano mtulize. Watu hii financial bill ambayo Ruto ameleta hapa ya kukata watu KRA, watakata watu Atwoli ule Mkongo anaitwa Atwoli akate watu, nani akate watu. Then ile yako unasema ya kujenga nayo nyumba, sijui nani anakuambia analala nje, yani ukate. My friend, tunataka maandamano yaanzie Central. Kwa sababu hii walisema hii uongozi hii ni ya Mungu. Tunashindwa. Kwa nini Ruto anagonganisha watu na Mwenyezi Mungu? Mimi Gaucho sasa siendi kanisa. Kama Mungu anaweza tupia uongozi kama hii ya Ruto, siamini hata mbinguni kama mambo itakuwa mzuri. So kitu ya kwanza, Mwenyezi Mungu utupruvie, kwa sababu hizi vitu zote wanakimbia nayo ni ya binadamu, imetengenezwa na binadamu. Mungu, kama ulichukua Garang de Mabior na alikuwa mzuri kwa Sudan, kwani huyu Ruto Mungu tumekupea kama sadaka bure?
Kwa Ruto.
Wanabunge ria, wanabunge ra, wanabunge TV.
Mungu ukituchukulia Ruto, Wakenya wengi wataokoka na watafuata wewe.
Hey! Kweli.
Kama ungependa Mungu, tafuta mwanamke ambaye ako na nini supporting documents mzuri, apee Gachagua kitu imchome hiyo nini yake.
Sakaola. Ako na mandazi.
Wanabunge ria, wanabunge raha, wanabunge tibim. Mimi namalizia nikisema hivi ya kwamba hata mkipenda msipende Raila Odinga, mimi nasema sisi Raila Odinga akisema ni Kalonzo Musyoka tutakuwa hapo, lakini kwa saa hii vile mambo iko, baba, reggae is still going on. Ni kweli si kweli?
Nobody can stop reggae.
Baba, bado lazima utufikishe Canaan. Na mimi naambia kina Martha Karua, Kalonzo Musyoka, supporters wa Raila Odinga ni watu wa vichwa ngumu.
Mamba mingi sana.
Juzi Raila Odinga anaenda huko Matanga huko Nyandarua, eti Karua, Kalonzo na kina Oparanya na Wajackoyah. Huko ndio tungeona bangi mingi huko. Mulikataa, Raila akaenda peke yake. Kama kuenda tu kwa matanga ya ule mtu anajiita eti sujaa wao, hao wanatuchokeza eti yo Mau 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 Mau. Wale ni wakora walikuwa naiba samba bwana. Wale walipigana hata Wakamba ambayo alichukua bandera akaweka eti muongelelei, eti Gachagua akisimama eti Wakikuyu wajengewa museum, eti Wakamba Wakikuyu wajengewe nini?
Mtoto wa Mau Mau.
Hao Wakikuyu juzi juzi hapa eti mwingine ni Githeriman amepewa pesa mingi. Juzi juzi hapa mwingine anapiganga firimbi hapa town. Sui sui Sakaja amepewa sijui nini ya kutangaza nini. Ukienda town hao ndio beggars. Ukiona watu wako na shida ni hao. Ukipata watu wangwana ni Wakikuyu. My friend, enough is enough.
Ukaenda jela.
Enough is enough. Hii Jacaranda tuko na watu wengi sana ambao sasa hivi wangekuwa na promote hata kazi ya Sakaja. Mimi nasema hivi, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, kama unataka Raila Odinga kuachia Mama Martha Karua, lazima mprovie supporters wa Odinga ya kwamba nyinyi hamuogopi. Mliwacha Raila Odinga kaenda Nyandarua peke yake. Tunataka ya kwamba muonyeshe Ruto ya kwamba muogopi. Na that's why tuna follow Raila Amolo Odinga. Na mimi nasema mupende musipende, tutakaa hii nchi. Na siku Raila Odinga akasema ni fire, ni nini?
Fire.
Raila akisema fire ni Raila akisema left ni Raila akisema right ni right.
Fire. Left. Right.
Akisema Gachagua siaka ni sia.
Yaka.
Lakini hapa Kenya na hapa Nairobi, mimi kama Gaucho na Ghetto President nasema ya kwamba Babu Owino umekaa, umeprove ya kwamba unaweza kuwa kiongozi mzuri.
Tialala.
Ni wakati yako sasa kutafuta governor ya Nairobi. Ni wakati yako ya kutafuta governor Nairobi. Tunaheshimu Sakaja juu anaheshimu Raila Odinga, lakini amefanya catwalk sana kama Ruto.
Hakuna ubaguzi.
Ruto tangu achukue presidency, kitu amefanya mingi sana ni kupiga picha na wazungu na albino State House kuliko hata Uhuru. Na hao wazungu wanapiga naye pesa picha na wawechi pesa. Tangu Ruto achukue presidency sijui miezi ngapi, 8, amepiga picha na wazungu kuliko Uhuru kwa miaka 10. Akifika mahali ni picha. Juzi watu wakasema ya kwamba Raila Odinga amepiga picha na Ruto anataka kukua sijui wanataka kufanya handshake.
Wasongo wanatamani nyani.
Raila Odinga aliniambia personally ya kwamba blunder Gaucho siwezi fanya ni kukaa na William Ruto. Ruto alikaa kwa nini akienda game ya Gor, Ruto alimngoja kwa jikoni ya nini ya kubadilisha nguo. Ruto akakaa hapo akangoja Raila Odinga. Raila kufika akaanza kupiga picha na anapost. Mimi nasema hivi, Raila Odinga ndiye alifanya Uhuru Kenyatta akanona wakati alimsalamia. Mimi naambia baba, hiyo salamu ilisalamia Uhuru akanona. Usikubali kusalamia nayo Ruto.
Tialala.
Wacha Ruto, wacha hiyo Ruto, hiyo amiba ambayo inamsumbua, wacha imwarishe kabisa.
Konde.
Ni kweli si kweli? Na mimi namaliza nikisema mpende msipende, Raila atakuwa kiongozi nchi hii, hadi kuwe ni leo wala kesho atakuwa. Asanteni na Mungu awabariki. Kabla nimalize, nilikuwa nipeane unga leo.
Tubirona.
Nilikuwa nipeane unga leo hapa, lakini iko vile bado naongea na marafiki wangu. Nilikuwa nipeane unga leo, but iko vile naongea na marafiki wangu, naweza peana either kesho ama Monday juu hapa watu ni wengi. Singekuja na bundle 5 nipeane ama 6.
Watu watapigana
Nataka nikuje na bundle kama 20 ama 30 ili kila mtu apate kitu ya kukunywa nayo uji. But saa hii ile niko nayo kidogo nitawachia, lakini mimi nasema Ya kwamba mimi siwezi waonga. Ni vile mimi ni ghetto president. Saa zingine mimi nimekula kwa nyumba ama mimi niko na mkate nimekula imebaki. Iko mtu hapa ndani saa zingine hana fare. Na uongozi mzuri saa zingine ile uko nayo unapeana ndio Mungu afanye nini? Akubariki. Mimi sina mengi na Mwenyezi Mungu awabariki.